Kupigwa risasi hakukupi wewe uwezo zaidi wa kuweza kuiongoza nchi. Kwa hiyo tusije tukaingia ile huruma yetu ikaja kutuponza Watanzania. Kupigwa risasi ni kosa. Kupigwa risasi ni kosa. Hakustahiki kupigwa risasi. Na tungekuwa na utawala wa sheria, wale waliohusika walipaswa saizi kuwa wameshafikishwa mahakamani na hatua za kisheria zimechukuliwa. Lakini kule kupigwa risasi tu kwenyewe hakukuongezei wewe uwezo wa kuiongoza nchi. Kwa hiyo Watanzania tuweze kulielewa, tuweze kutenganisha kwamba haki itendeke, lakini yale makosa yaliyofanyika dhidi ya Tundu Lissu hayamuongezei uwezo wa kuweza kuwaunganisha Watanzania na kuweza kuiongoza nchi.